Tukielekea huko nchini Marekani, maafisa 10 wa FBI walioshiriki katika uchunguzi dhidi ya Trump wamefutwa kazi. FBI imewafukuza kazi takribani maafisa wake 10 ambao wote walishiriki katika uchunguzi kuhusu jinsi Donald Trump alivyoshughulikia nyaraka za siri baada ya muhula wake wa kwanza. Kusitishwa kwao kazi mnamo Jumatano kumethibitishwa na shirika la habari la CBS na kulitangazwa muda mfupi baada ya mkurugenzi wa FBI Kash Patel kuiambia Reuters kwamba maafisa hao wa shirikisho walimchunguza alipokuwa raia wakati wa uchunguzi wa hati hizo. Patel hakutoa ushahidi wowote wa makosa yaliyofanywa na wafanyakazi wa FBI waliofukuzwa kazi. Baada ya Donald Trump kuondoka ikulu ya White House mwaka 2021, wakili maalum Jack Smith aliongoza uchunguzi dhidi ya Trump ambaye sasa ni rais. Kesi moja ililenga kujua ikiwa Trump alijaribu kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020. Nyingine ilihusisha hati za siri ambazo Trump alizipeleka katika makazi yake ya Mar-a-Lago huko Florida na juhudi zake za kuzuia Wizara ya Sheria ya Marekani kuzipata. Wafanyakazi wa FBI waliofukuzwa kazi Jumatano wote walishiriki katika kesi juu ya hati za siri. Trump na washirika wake wawili walishtakiwa mwaka 2023 kufuatia uchunguzi wa Smith kuhusu hati hizo. 2024 jaji wa shirikisho huko Florida alifuta kesi dhidi ya Trump baada ya kugundua kuwa Smith aliteuliwa kinyume cha sheria. Mwaka huu mahakama ya rufaa ya shirikisho huko Georgia ilifuta kesi dhidi ya washtakiwa wawili wa mwisho kwa ombi la Wizara ya Sheria ya Donald Trump. Tangu Trump aliporejea ikulu ya White House mwezi Januari, Wizara ya Sheria ya FBI imewafukuza kazi wafanyakazi walioshiriki katika uchunguzi dhidi yake. Wizara hiyo ya sheria pia imefungua mashtaka dhidi ya mkurugenzi wa zamani wa FBI James Comey ambaye Trump alimfukuza kazi wakati wa muhula wake wa kwanza mwaka 2017 na mwanasheria mkuu wa New York Letitia James ambaye aliongoza kesi dhidi ya Donald Trump. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo wakati huu limekuwa ni gumzo nchini Marekani ni juu ya aina ya utawala wa rais wa Marekani Donald Trump. Afisa wa ngazi ya juu wa chama cha Demokrati katika kamati ya bunge inayomchunguza Jeffrey Epstein ameishutumu Wizara ya Sheria ya Marekani katika utawala wa Donald Trump kwa kuficha faili zenye madai ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo yaliyotolewa dhidi ya Rais Donald Trump. Robert Garcia ambaye ni mwanachama wa kamati ya uangalizi wa Baraza la Wawakilishi amesema yeye binafsi aliziona hati zenye madai hayo ambazo hazijawekwa wazi. Katika kujibu, Wizara ya Sheria imesema hakuna kilichofutwa, ikiongeza kuwa hati zilizozuiliwa ikiwa zilikuwa ni nakala rudufu au sehemu ya uchunguzi unaoendelea. Trump amekataa kufanya makosa yoyote kuhusiana na kesi ya Epstein. Wizara ya Sheria pia imesema hapo awali kwamba baadhi ya faili hizo zina madai yasiyo ya kweli na ya kutia chumvi dhidi ya Rais Trump. Epstein, mhalifu wa ngono, alikuwa rafiki wa Trump kwa miaka kadhaa. Baadaye walitofautiana, jambo ambalo lilitokea mwanzoni mwa miaka 2000 kulingana na Trump, miaka miwili kabla ya Epstein kukamatwa kwa mara ya kwanza. Idara ya sheria imetoa mamilioni ya faili zinazoonyesha uchunguzi dhidi ya Epstein. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.